Kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mweza wa yote aliyetuwezesha mimi pamoja na nyinyi kukutana asubuhi ya leo kwa kikao kabisa kikubwa cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za mpango wa TASAF awamu ya tatu kwa kipindi cha pili katika mkoa wetu wa Mwanza, mpango wa TASAF ulioanza tangu Oktoba mwaka 2014. Tunamshukuru Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza. Awali ya yote, pili nichukue nafasi hii wakati nafungua, nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi, watendaji na wananchi wa mkoa wa Mwanza, na kwa kweli kwa niaba ya mkoa wetu wa mkoa wa Mwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na njema aliyoifanya katika mkoa wetu wa Mwanza. Mpango wa TASAF kwa historia yake umeanza tangu enzi za Mzee Mkapa. Uliendelea katika mikoa mbalimbali na ulileta matokeo chanya. Hapo katikati katika awamu ya tano kuna kipindi ilitakiwa kusimama kufanya tathmini kuona manufaa yake. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizindua hii awamu ya tatu na alizindulia Dodoma, alisema sasa nataka kuona mpango huu wa kunusuru kaya maskini unaleta tija zaidi ya maradufu kwa wananchi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi chake hiki cha miaka mitano tumeona ule mwendelezo, kaya maskini zimeendelea kunufaika. Kienda kwenye mkoa wetu wa Mwanza zaidi ya kaya karibu 55, tathmini itatuonyesha fedha za Kitanzania zaidi ya milioni 80 zimekuja hapa kwenye halmashauri mbalimbali. Ukienda fedha za miradi, maana baadaye alijiongeza akasema tusiishie tu kuwapa watu fedha, twende mbele zaidi kupeleka fedha ambazo zitaleta manufaa kwa wote. Kwa hiyo akabadilisha utamaduni wa kuwapa watu fedha au ambao ni kaya maskini, akasema sasa tuwekeze katika miundombinu ya elimu, katika miundombinu ya barabara, katika miundombinu ya afya. Kwenye mkoa wetu wa Mwanza kwa kweli ni miongoni mwa mikoa 6 iliyonufaika na awamu hii ya tatu, na ni miongoni mwa halmashauri nchini zaidi ya kama sio 63 mtanikosoa, 66 au 63 ambazo na zenyewe zilinufaika katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mratibu atasimama hapa atatupitisha kwenye tathmini, kwa kweli sisi mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa tulionufaika kwa kiwango kikubwa sana. Kuna watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta elimu, lakini mradi wa TASAF umewanusuru. Sasa hivi maisha yao ni pale pale walipo katika maeneo yao. Nikitoa mfano tu, mimi kwenye wilaya niliyopo ni zaidi ya bilioni 5 zimeenda katika miundombinu. Shule mpya tumejenga karibu 3, vituo vya afya tumejenga, sio tu kwa Nyamagana, kwa mkoa mzima wa Mwanza, barabara ambazo zilikuwa hazipitiki wananchi sasa wamepata. Kwa hiyo kumbe sio tu mpango wa TASAF uwasaidie hao waliokuwa walengwa, kumbe sasa ni mawazo ya Mheshimiwa Rais ambayo ni matokeo chanya kwenda kuwanusuru wananchi wote na kuwekeza kwa maana ya maisha ya leo na maisha ya kesho. Kwa hiyo kupitia hadhara hii na kwa niaba ya viongozi wenzangu na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kutathmini. Tunajua lengo letu hapa, tujue katika kikao cha leo tuangalie wapi tulipotoka, mafanikio tuliyoyapata tuendeleze. Sababu najua hii TASAF haitaishia hapa, najua itaendelea. Haya mafanikio tuliyoyapata tangu Oktoba 2014, nadhani lengo la kikao cha leo tutathmini sasa, ili yale mema tuliyoyaona tutembee nayo tena. Lakini zile changamoto tulizokutana nazo kwenye utekelezaji wa hii miradi, tukianzia kwenye kunusuru watu, kuwapa fedha, tuzielezee. Lakini tulipokuwa tunapewa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, tufunguke tuseme tuliona changamoto ni nini. Tena mimi nilipokuwa nakagua kama msimamizi mkuu, wakati mwingine nilikuwa najioji, kwa nini tukipewa hii ya serikali inakamilika, afu ya TASAF unakuwa na changamoto. Kwa hiyo hapa tuongee kabisa kwa undani, shida gani inatokea miradi ambayo pesa yake ipo lakini wakati mwingine haikamiliki, lakini ile mingine ambayo tunapata pesa serikali kuu au wakati mwingine kwenye vyanzo vyetu vya ndani inakamilika kwa wakati. Nadhani wakati huu ndio lengo la hichi kikao, tujadiliane, tathmini, tuone yale mafanikio mazuri, tuone changamoto nini, ili tutakapoingia tena pengine awamu ya 4 au awamu ya 3 tutakayokuja, tuwe tumepata uelewa pamoja, lakini pia yale mazuri tuliyopata tuyafanyie kazi na zile changamoto tuzirekebishe, na kama tutabahatika kupata tena miradi ya awamu inayokuja tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi kwa mara nyingi kabla sijafungua kushukuru sana kwamba kwenye upande tu wa ruzuku kwenye kunusuru kaya maskini tulipokea zaidi ya bilioni 84, milioni 84.
Asante, nawashukuru sana. Naitwa Ng'wirabuzu Rudigija, mkuu wa wilaya ya Kwimba. Leo tumekuwa na kikao cha TASAF kwa ajili ya tathmini ya mradi mzima wa TASAF awamu ya tatu, na kiujumla mradi huu Mbali ya kuwezesha wananchi kupitia kaya maskini, tumekuwa na kipengele cha utekelezaji wa miradi ambayo inaenda moja kwa moja kwenye jamii. Tumekuwa na utekelezaji wa miradi ya miundombinu, uchongaji wa mabarabara, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabweni, na tumekuwa pia na ujenzi wa vituo vya afya. Kama kwenye wilaya yangu ya Kwimba tumekuwa na kituo cha afya pale Budushi Sumve ambacho kimejengwa kwa ufadhili wa TASAF. Sasa kwenye tathmini ya leo, pamoja na mambo mazuri ambayo yamefanyika kwenye mradi huu wa TASAF, zipo changamoto ambazo zipo, na hasa hasa tukizingatia kwamba mradi wa TASAF unaelekea mwisho mwezi wa 9, Septemba 30, lakini zipo fedha ambazo zilitolewa na TASAF ni karibu wilaya zote ambazo za mkoa wetu wa Mwanza zina bakaa ya fedha ya TASAF, na hili kulingana na ukweli kwamba mradi huu unaenda kuisha, zinatakiwa zitumike. Sasa kuna maelekezo ambayo yametolewa kwamba kuhakikisha ifikapo tarehe 10 Septemba fedha zote ambazo ni za bakaa ziwe zimekamilika. Sasa wakurugenzi wameelezea changamoto ambazo zipo kwenye mfumo, lakini pengine jambo hili lilikuwa halijawa communicated vizuri na mamlaka za juu, na sisi baada ya kikao hiki sasa tunaenda kufanyia kazi kama wakuu wa wilaya, kwanza kuhakikisha kwamba tunajua ni kiasi gani cha fedha ambacho kipo kwa ajili ya malipo kiasi gani, kwa sababu wapo wazabuni ambao tayari wamesha supply vifaa lakini hawajalipwa, na hili limekuwa pia ni changamoto kwa wazabuni wengi kwamba kuna wakati wanaiogopa miradi ya TASAF kwamba pengine hailipi, lakini fedha za TASAF zinakuja moja kwa moja kwenye halmashauri. Kwa kunakuwa na shida wakati mwingine wa ulipaji, na hasa fedha zile ambazo zinakuja mwisho wa mwaka. Fedha nyingi ambazo leo tunazisikia ni bakaa ni zile ambazo zilikuja mwisho wa mwaka. Kwa tunaenda kulifanyia kazi kwa haraka kama wakuu wa wilaya, kama wasimamizi wa shughuli za serikali ndani ya maeneo yetu, kwanza kuandika barua kwenye mamlaka husika ili zisaidie hizi taratibu za mifumo hii ili fedha hizi ziweze kwenda kwa wahitaji, kwa sababu unaweza ukaona kuna fedha nyingi imebaki, lakini kuna wazabuni kule na kuna mafundi wamefanya kazi wamekaa tu hawajalipwa. Kwa hili tunaenda kulisimamia ili kuhakikisha kwamba fedha hizi zinawafikia walengwa, na mwisho wa siku miradi hii iweze kukamilika na kutoa huduma kwa wananchi kama ambavyo serikali yetu imekusudia. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunashukuru sana TASAF na Wizara ya Utumishi kwa maana ya waziri mwenye dhamana na mradi huu wa TASAF kwa kutuwezesha sisi wilaya yetu na wananchi wetu, ambapo uwepo wa mradi huu wa TASAF umesaidia sana kuwaondoa wananchi kwenye umaskini, lakini umesaidia pia kuchochea huduma za kijamii kwenye maeneo ambayo serikali pengine ingeweza kupeleka fedha, lakini kupitia mradi huu wa TASAF umeenda kumaliza lile tatizo, na sasa serikali na halmashauri zinaweza zikajikita kwenye maeneo mengine. Na kikubwa tunashukuru kwa sababu miradi hii ya miundombinu inakuwa ni miradi ambayo itakuwepo, ni endelevu, inaonekana na wananchi, kwa sababu kupitia CMC ambao ndio wao wenyewe wanasimamia moja kwa moja, tunaamini kwamba ushirikishwaji wao utaifanya miradi hii kila mwananchi aione kwamba ni muhimu kwake, watailinda na kuitunza ili iweze kuhudumia vizazi na vizazi.
Kwa majina naitwa Monica Mahundi, ni mratibu wa mpango wa TASAF mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza ulianza kutekeleza mpango wa TASAF Julai 2015. Shughuli ambazo zinafanyika katika mpango wa TASAF katika mkoa wa Mwanza, tuna uhaulishaji wa fedha. Mpaka sasa mkoa umefanikiwa kuhawilisha kiasi cha shilingi bilioni 82.2 kwa walengwa 51,944. Walengwa wamefanikiwa kupata milo mitatu tofauti na awali kwa 95%. Vilevile ongezeko la watoto kwenda shuleni na wale watoto chini ya miaka 5 kuhudhuria kliniki limeongezeka tofauti na awali. Shughuli nyingine inayofanyika ni pamoja na utekelezaji wa mipango ya kupunguza umaskini inayofadhiliwa kupitia na shirika la OPEC. Katika programu hii tumetekeleza jumla ya miradi 443 na mpaka sasa Miradi ambayo imekamilika ni 363 na miradi 67 iko katika hatua tofauti za utekelezaji na ambazo miradi yote kwa ujumla imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 19. Na mkakati wa mkoa kwa miradi hiyo 67 iliyobaki tutajitahidi sana na tumejipanga kuitekeleza hadi kufikia mwezi Septemba mwaka 2025, miradi hiyo tutakuwa tumeikamilisha katika mkoa wetu wa Mwanza. Mradi umenufaisha walengwa. Kwanza kabisa walengwa wameweza kukidhi kupata milo mitatu kwa siku tofauti na awali kabla mpango haujaanza. Vile vile mradi umeongeza walengwa kuongeza kipato cha kaya kwa sababu tuna programu ya kukuza uchumi, kuweka akiba katika kaya. Kwa hiyo kupitia programu hii walengwa wameweza kufanya saving, wameweza kuanzisha shughuli mbalimbali za kuongeza kipato ikiwa ni pamoja na ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi, pamoja na kuanzisha vigenge au bustani za mboga mboga. Kwa hiyo walengwa tunaona wametoka kutoka hali ya chini mpaka sasa hivi wanaweza kukidhi mahitaji yao. Vile vile mpango umewezesha pia jamii kuweza kujiamini katika kukopesheka. Tunaona mpango huu una vikundi vya kuweka akiba na kukopa. Vikundi hivyo mpaka sasa Mwanza tuna vikundi 3702 na kati ya vikundi hivyo 3702 kuna vikundi 20 vimeshapata mkopo ule wa halmashauri wa 10% wa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tunaona jamii zetu tumezijengea uwezo pia wa kuaminika kuweza kukopesheka.